Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Christina Shusho. Wema Sepetu pamoja na Christina Shusho. Na hapa kitu ambacho Wema Sepetu bwana ameweza kukiposti ni bado anapitia machungu, anapitia maumivu, anapitia fedheha ambayo aliweza kupigwa na WHOZU, kipigo ambacho kikakaribia bwana kumtoa jicho. Unaona bwana, sasa Wema Sepetu ameweza kuwa anafunguka kidogo kidogo, na mimi nikasema si mbaya, nitahakikisha kwamba na kusogezea kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuliweza kuona Mange Kimambi aliweza kutoa sababu ambazo zilipelekea mpaka hawa watu kugombana, au sio? Kwa hiyo hapa kitu ambacho kimetokea ni Wema Sepetu ameweza kuposti hapa. Hii ni picha ya Christina Shusho, alafu anakuja na kusema kwamba I dedicate this day to you my sister. I love you so much Christina Shusho. I dedicate this day to you my sister. I love you so much Christina Shusho. Hii ilikuwa ni siku ya jana, siku ya Ijumaa tatu. Kwa anasema hiyo siku yake ameidedicate kwa Christina Shusho, siku ya maumivu, siku ya karaha moyoni mwake, siku ya majonzi moyoni mwake. Analia kwelikweli, lakini anasema hiyo siku ameidedicate kwa Christina Shusho. Sijajua na maana gani. Labda kwa kuwa Christina Shusho ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, so anasema nakabidhi siku hii kwa Christina Shusho, ikawa kupitia yeye maana yake mimi nikapata kupunguza maumivu yangu. Yakaja akasema wao, shununu wa Bwana kwamba shununu ya Bwana yetu, chupa woman ya yetu, sijui ana maana gani huyo. Yakaja sasa pia kwamba mrudie mama yako na umuombe msamaha, utarudi kwenye level zako Wema Sepetu. Mama ni mama tu, ushauri sio kwa ubaya. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba kwani kakosea nini? Kwa sababu kwamba siku ya birthday ya Wema Sepetu kuna ujumbe mama yake alimpa mbele ya watu na mitandao ingine, kwamba na mitandaoni wengine kwamba ingieni mtaona. Anasema kwamba baada ya hapo Wema Sepetu akawa anamjibu mama yake kwa matumbo na maneno ya kejeli, alimbeza kama mtoto mdogo. Hasa kwamba mama yake akabaki kwamba mama yake anabaki kuwa mama yake tu. Yakaja akasema kwamba huo ni uongo, alimbeza wapi? Mama Wema Sepetu alichamba watu wote ukumbini, hakuna aliyejibu, wacha uongo wewe. Yakaja akasema pia kwamba mama ni Mungu wako hapa duniani. Sasa neno lolote la mzazi akisema, anasema kwamba huku anakwazika, basi jua mambo yako hayatoenda sawa. Tafuta njia ama mtenga muda, nenda kamwombe mama yako msamaha Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba sasa mimi ndo Wema Sepetu, na mbona Wema Sepetu hakujibu jamani? Yakaja akasema pia kwamba hebu acheni uongo jamani, issue ambazo hamzijui. Kwa sababu kwamba unakumbuka baada ya tukio Wema Sepetu alirespondi vipi? Yakaja akasema pia kwamba usichukulie vitu vya mitandaoni serious. Wenda Wema Sepetu alikuwa anaongea kulenga mtu mwingine sio mama yake. Yakaja akasema pia kwamba kwamba amesuruhisha ugomvi kwa maombi ama manake watu hapo wanaanza kuuliza kwamba je, Christina Shusho amesuruhisha ugomvi kwa maombi ama vipi? Yakaja akasema watu mna maneno, kwa sababu kwamba bongo stress uzitake mwenyewe tu. Kwa sababu kwamba leo utasikiliza miziki ya dini yote uimalize Wema Sepetu. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu kuna ule wimbo wa Shusho unasema shusha nyavu. Yakaja akasema kwamba kwa nini lakini? Yakaja akasema pia kwamba amekushauri nini Christina Shusho? Yakaja akasema kwamba tuambie jamani, labda na sisi tutajua. Kwa sababu kwamba si ndio tunataka kujua pia. Kwa sababu kwamba kwambie asipigane naye, anapigana na Mungu. Ana maana gani huyo? Manake huyu hapa anasema kwamba labda Christina Shusho akamwambia asipigane na WHOZU, bali amwache tu, WHOZU atapigana na Mungu. Kwa sababu kwamba pole mwaya, tunafundishwa jinsi ya kumkopa mtu aliyekudai mikoani, tunatuma vijana pia. Yakaja akasema pia kwamba I don't speak Swahili but Wema Sepetu anasema anaupenda wimbo wa Nipe Macho Nione. Yakaja akasema pia kwamba mashallah Nifa kanenepa dakoji zina lipa ise. Yakaja akasema kwa hiyo asili yetu ndo imeishia hapo madam. Yakaja akasema kwamba isidingo, si ndivyo? Kwa sababu kwamba sasa nilie ili mimi anasemaje?
Hasa kwamba sasa nilie ili mimi sipende kudeti na watoto walionizidi. Yaani hata kama una mwili mkubwa, siku nikijua tu nimekuzidi umri tunaachana. Akaja akasema kwamba eti Wema Sepetu umepigwa na WHOZU. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ni shabiki yako sana na nimefurahi sana kuachana na huyo mtoto. Huyu akaja akasema pia kwamba alitaka kunichukulia kumbe mimi mwenyewe ni mama wa alitaka kunichukulia kumbe mimi mwenyewe ni mama wa town. Mara wewe nakupenda nitakuoa. Nitakuwa kwamba mara wewe nakupenda nitakuwa kashaniona boya kunipiga sound. By the way, huyo ameandika ovyo ovyo, wimbo wenyewe hata hujui vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje, na kumpikia kote kule kwa siku mara 8 lakini bado akakupiga. Akaja sasa pia kwamba Mange Kimambi story imeendeleaje? Anasema kwamba naona kasti kaongezeka huko. Akaja akasema kwamba shoga naomba umbea. Kwa sababu kwamba anaomba mchango wa apun. Tuko biza jamani na refa. Akaja akasema hivi hawa rafiki zake kwa nini hawamshauri mwenzao awe na boundary? Mtu aanzi na kipigo kikubwa, kwamba mtu aanzi na kipigo kikubwa ina maana kuna vimambo vidogo vidogo alivyovipotezeaga when anasema kwamba alivipotezeaga, so vikatengeneza huge mistake. So huyu hapa anasema kwamba WHOZU sio mjinga kuanza na kipigo kikubwa namna hiyo. Labda kuna vitu vidogo vidogo ambavyo alikuwa anavipotezea, so vikatengeneza mistake kubwa. Kwa sababu kwamba madam hana rafiki huyo, so sad, na kama nao basi sio wa kweli, ama yeye ni mkaidi, hapendi aambiwe ukweli, akiwa na mpenzi au akiwa na maamuzi yake, watu wanamwacha. So sad I say. Naona bwana, so ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.